Kadogo haka kanakojoa kwenye kiwanja changu ndio takubali show. Dogo. Alafu na kuongea nao unanijibu unaniangalia kwa kiburi. Nani anakuambia nakojoa hapa?
Vipi bro?
Poa, nani anakuambia nakojoa hapa? Marahaba lakini.
Kwani hili eneo ni lako hili?
Hii lote ni la kwangu, mimi ndio naanzia hapa hadi kule. Alafu unakojoa tu hadharani, watu unakojoa tu kwenye kiwanja cha mtu. Kweli ni kawaida hii? Sheria inaruhusu.
Manyasi manyasi vya hichi kiwanja.
Manyasi hayakuhusu, kwa nini unakojoa hapa? Mimi hata kwa mtendaji tutafika mimi. Tufanye hii kesi kama ni sahihi kukojoa kwenye eneo la mtu, kwenye kiwanja cha mtu unakuwa unakojoa kwenye mji wa mtu.
Ah, wewe bro nishakujua. Wewe tatizo lako la njaa.
Unanijuaje mimi sasa? Mimi sina njaa.
Una njaa.
Sina njaa na hela ya mtu mimi.
Hata kama haya maji tu, haya maji tu. Nasema hichi kiwanja hiki. Wewe nimeshakujua wewe una njaa.
Hamna, wewe twende tu kwa mtendaji. Mimi sina njaa ya aina yoyote, twende tu kwa mtendaji. Mimi sina shida na hela. Sina shida na hela kabisa.
Shika hii hapa.
Babu ni kwenye majaribu eti.
Shika.
Bro. Dogo. Ndio kojoa. Samahani lakini kwa kusumbua rafiki yangu. Kumbe kweli usimdharau mtu usimjue. Ndugu yangu, usimbishie mtu mwenye hela, utakufa maskini na kuchana makavu. Acha ujinga. Heshimu mtu mwenye hela. Mnyanyase mtu ambaye hana hela. Mtu mwenye hela ni mtu wa kuheshimu kabisa, na kuchana makavu anaweza akafanya mlima kuwa tambarare. Unaona Sadogo alivyonifanyia matusi, nimekuja na Ruambe nimepunguza kelele.